Mvuvi kama anajikuta jiwezi asiende mumai. La kuendelea, baba mtangazaji, unakuta mtumbu sasa hivi ni mbovu, mtumbu ni mbovu, haujiwezi, unaamua kwenda sababu ya njaa, na ukishindika inaweza kapasua mtumbu kuachana na unakufa.
Na nikija sasa kwa swali ambalo umesema pengine watu wanapozama nyuma yao kukiwa wengine wavuvi waweze wakasimama, alafu ikiwa kwamba upepo umevuma zaidi unaona itakuwa nyepesi kabisa watu wasimame kusudi kuwaokoa wengine.
Asante, huwa wanasimama kabisa. Ukiwa na roho nzuri, wavuvi wengi wana roho nzuri, wanasimama na wanategua tanga yao, wanarudi kwenda pale pa wale watu walizama. Nilizungumzia kuna watu wana tabia mbaya na roho mbaya. Wakati mtumbu unazama pale mbeleni, mimi natoka kule najua mtumbu unazama, anapita. Na pale zamani nilikuwa nasema kama hawa ni wa kuregeza, hawa ni wa kukapanga, hawa ni wa kukapakwe. President Masia Kopedemo anazungumzia kitu kile aliwahi kukemea tangu mapema. Ni kipindi sasa cha kusaidiana, ni kipindi cha kukoana, baba mtangazaji.
Ni kipindi cha kuweza kusaidiana, ni kipindi cha kuweza watu waweze kuwakwamua wengine iwapo wanakutwa na ajali baharini. Lakini umesema umegusia kitu kimoja, ubovu wa mitumbu. Unadhani mitumbu inapaswa kuwa na kiasi gani cha nguvu kusudi watu waingie baharini? Kuna utofauti gani kwa hilo?
Kwanza mtumbu unapaswa kuwa mkubwa. Kwa kuendelea kuifasiria vizuri, lazima kwanza mita 4 kupanda juu. Kisha sasa ile mita 4 kupanda juu, angalia ukubwa wa tanga yako, baba mtangazaji. Unaweza kuona mtumbu mdogo, tanga kubwa, utazama. Utazama kabisa. Mitumbu mibovu kwanza tu, kuna mitumbu ingine unakuta, baba mtangazaji, pahali ya kutia kisindirio anatia kipande cha bidon, anapiga misumari kupembeni. Unakuta mtumbu njoo ule, baba mtangazaji, kama unaweza kuona vizuri ule muste mdomo, unakuta kina kisindirio cha pamba kikubwa sana ambao haiwezi kuzuilika, ni mbovu. Na huku tenzini, baba mtangazaji, kuna kitu wanaita ngeleka, ile sehemu ya tenzi yenye kuoza, lakini unakuta unaenda baharini.
Kwa nini waende baharini wakati wanakuta mtumbu pengine ni mbovu, jinsi umesema?
Ni hapo sasa kamati ya Kopedemo inaendelea kupeleka matangazo huku na huku, waanze kusikia kuanzia jana na leo, ili watu waanze kuchunguza mitumbu yao. Na atajikaza tamuona maritime kwa kuchochea, ana uwezo wa kupita pembeni ya ziwa Tanganyika, angalie mitumbu yakuwa mbovu zaidi. Mwaka huu, baba mtangazaji, pepo ni nyingi sana, itakuwa hatari sana. Sisi Kopedemo hatuna furaha wavuvi kufa, hapana. Tunataka wavuvi wanaenda baharini na wanarudi wakiwa wazima, wakituletea mboga na tunaishi kama kawaida.
Umesema maji yamejaa, upepo mwaka huu ni mwingi sana. Unaweza kutuzungumzia nini kuhusiana na upepo mwenyewe? Unavuma wakati gani na unakwenda kuisha wakati gani? Pengine wakati huu wavuvi wanaweza kuwa na elimu kwa kuweza kuingia baharini kwa kufanya kazi hiyo ya kivuvi. Kama umesema ni kwa ajili tu ya kuweza kujihifadhia kimaisha wakati huu.
Asante. Sasa hivi upepo haulali na anafuata kama tarehe ya miaka iliyopita, tarehe 16 17, huyu anaitwa Sabasaba. Sasa huku kwetu Mobapo inadanganyishwa huku, ikifika ka usiku kunaitwa pepo moja Lubangwe. Ule Lubangwe ni pepo ya kupeleka kule baharini. Unajidanganya kuwa kaswali hapa, na ukifika kule baharini sasa unamkuta upepo. Sasa una ajabu ya shetani kisa anavyokuwa. Kipindi hiki cha pepo, baba mtangazaji, na ndio kipindi samaki sasa inainuka kwa wingi sana, wanavua bila kuzama. Ni hapo sasa wakaweza kupandisha ile matanga, kunakuwa sasa experience, uzoefu sasa. Namna gani utatupa dema, namna gani utakokota balai, namna gani utafanya ufundi wa kwenda. Na hapo sasa wanachunga mara nyingi wao wavuvi tatizo mpaka pepo ipige. Mpaka pepo ipige njoo atuweke. Na kama hakuna pepo anasikitika. Kwa hiyo niko kama mfano wa mashini, ndivyo ilivyo wao.
Nana, umesema kitu kimoja, wao wanasubiri mpaka pepo ivume kusudi wao wapandishe tanga. Wanafanya hivyo kwa kusudi gani?
Hapana, kwa kusudi waondoke. Kwa hiyo tanga ile ndio safari yao.
Yaani kama hakuna upepo hawawezi kutembea.
Mpaka pepo inatoka. Wanasikitika, wanasikitika sana.
Kwa hivyo wanasikitika kwa nini?
Wanasikitika sababu hawatafika mbio mchangani. Naona wavuvi wananisikiliza. Sasa kuna achana hali ya pepo. Ni wao sasa waangalifu. Kama hakuna pepo mzee wanasikitika sana. Tutaenda je? Ndio nakuta kuna pepo, alienda usiku, anarudia 15, anarudia 14, hakuna pepo. Lakini wakiona kanaanza hivyo wanafurahi. Pepo ile inakuja na wanaiona.
Utuambie kwamba wakati wanaingia baharini pengine asubuhi, kwanza wanaenda kuvua kwa ustadi ngapi, kwa urefu ngapi kutoka pwani hadi baharini huko wanaenda kufanya kivuvi?
Unaachana achana mzee ni parefu. Unaweza katoka pa 9h du matin uikale na 4h. Mbali sana huko. Mita siwezi kujua. President wa Copedemo akakudanganya ba mtangazaji. Unatoka na 1h du matin unaenda kukaa na 4h. Unatoka na 2h du matin unaenda kukaa na 5h. Unatoka 2h du matin unaenda kukaa na 5 à 3h du matin au 4h unakaa na 5h. Kwa hiyo maji yanaachana achana. Wanaita maji ya Kabundi, maji ya Muregerwa, maji ya nini, maji ya fulani. Kuna mamilima mengi yenyewe wanatangaza twende maya Kabundi. Kwa hiyo ni juu.
Na wakati huo wakitaka kurudi wanachunga mpaka upepo uje. Wakati huo wanapozungumza kama hivyo, kama unataka kuwatahadharisha kuhusiana na misiba, wao wanasema nini kwenye mikutano yenu?
Asante. Mikutano yetu wanasema kama hakuna pepo wanaanza kuja polepole. Sio kusema kama hakuna pepo akae, wanaanza kusoza, lakini wanasoza wako wanaangalia kwanza huku. Ni pepo gani ile? Hapana bado. Kakianza tu tokeni. Sasa wanakuta wanaanza mbio. Sasa kuna kwa ufundi na kuangalia hali ya pepo gisi ilivyo. Kama pepo tunazungumzia mwaka huu ni pepo kubwa sana. Ni tahadhari kuanzia wavuvi hata mabote kutoka Tanzania. Iwe makini kabisa baba mtangazaji.
Iwe makini sana. Tanganyika amesha kuwaua watu wengi sana ambao wengi wao ni wavuvi, abiria kwenye maboti, meli umesema, lakini tunazungumzia hapa kwenye wavuvi ambao wanapatikana kabisa na ajali baharini. Sauti gani pengine watu wanaweza kuelewa kuhusiana na kivuvi katika ziwa Tanganyika?
Asante. Tunawashauri tena kwamba wavuvi wakae na matumaini ya kusema kwamba mtu aliumbwa na Mungu na mtu akuumbwa sababu ya kuwa jiwe mwenyewe, na accident ni kawaida. Wafate gisi sheria ya kamati ya Copedemo ili watangazia watu, waangalie foloma zao ziwe sawa. Foloma wanajua foloma ziwe ngumu, sababu wakati unapandisha tanga ile muti kunafunguka ile tanga ikivunjika itakuzamisha. Waangalie mlingoti usiwe mrefu kupita mtumbu, inazamisha. Waangalie mtumbu usiwe kiboyo, baba mtangazaji, unaweza ukapasuka mnazama. Na hapo hapo waangalie ule mtu mwenye kukamata tenzi, yani sukani ile eko kama captain dereva, awe mzoefu kwanza wa ile kazi hiyo moja tu. Na wavuvi wasiojua kuogelea anaenda muma kivuvi kakachinga taza kama ajui vraiment. Mimi kamati ya Copedemo tamwambia huyo asiende kwanza baharini.
Yaani unataka kutuambia wale watu wote ambao hawajaingia bado baharini wasiingie baharini na wakati na wao wanataka wapate pesa kwa kivuvi.
Mimi nitasema kama ajui kuogelea asiende baharini sasa hivi.
Unataka kutuambia watu wote ambao waliopo mkoani mwa ziwa Tanganyika, vijijini, pwani mwa ziwa Tanganyika, wanafahamu kuogelea ili waweze kuingia baharini?
Ndio wengi wanajua kuogelea. Sasa hivi inakuwa mtu anatoka kuchimba oro, njoo kazi yake ya kuchimba oro, leo ni mvuvi wa Kachinga. Nasema bongo waheshimiwa, ajui kuogelea. Mimi mwenyewe tu hapa president, kwa umri ninao siwezi kwenda mule, pumzi inakuwa ndogo, takufa. Sababu akizama atajiproteger kidogo kidogo mpaka kufikia wanakuja kumuokoa. Hao wazee kama waliogotwa ni sababu wanajua kuoga kidogo kidogo, awengejua kuoga kama walizama na kufa.
Sasa tuelewe nini sasa kwa swali lenyewe la watu ambao wameelezewa kwamba watu watatu wamefariki baharini, watu watatu wamefariki baharini na wengine wane hawajapatikana kufikia hivi sasa.
Asante.
Wako au watu wako wapi? Na ninyi unaelezea kwa swali hilo.
Asante. Kufariki kwa kuzama kwa mtumba Kachinga, kufa kwake ni hivi mtangazaji, na wenye kunisikiliza wasikie. Kama unazama na mtumbu, mko wawili, mtumbu kikwacha unabebwa, Unaenda mbali, mkibaki peke yenu mtakufa, mtachoka kama hakuna wa kumiokoa. Sababu yake hao wazee kama walipona, walizama, wakaogelea, wakabaki wanashikilia mtumbu, walikaa mule mule ndani ya mtumbu, ndio kupona kwao. Na wengine kama unazama mtumbu unaenda sasa na silika kubwa kama hii, unakufa kabisa. Kwa hiyo tazungumza kwamba waliofariki kama wepo, najua roho za marehemu zilale mahali pema peponi, sababu sio kusudi yao. Hawakutoka nyumbani waende wafe, walitoka kunyumba waende watafute maisha ili wasomeshe watoto na waendeshe maisha yao.
Lakini pengine kwa kutaka tu kumalizia, naweza kurudi kwa swali hili, wakati wanapoingia baharini na umeweza kuwaomba ikiwa watu watazama, lakini wale walioko nyuma yao ama kando kando yao waweze kuwaokoa. Unataka kutuambia kwamba wakati wanapokuwa wamevua samaki baharini humo wanakuwa wanaachana kiasi gani cha urefu, ama wanakuwa wanavua karibu karibu ama pamoja tu, ama kuna kuwaka wengine wako huko wengine huko?
Asante. Inawezekana watu wa hapa Moba Port wanaenda baharini, kuko ma distance, puisque mtakuwa pamoja pamoja, mkikaa pamoja usipo utakamatana, mko mbali mbali. Sasa wakati wa kuondoka ni kila mtu sasa anaamua yeye, hapa inaenda niondoke, anatoka paloke anaenda awaga nake, sasa twendeni sasa. Wakati tena unafika pale, mtu anafika anarizika na kazi yake, sasa inaenda anaenda. Sasa weye utabakia wa mwisho sana. Kwa mfano unabaki wa mwisho sana, walishaenda kisha kwenda ndio unazama huko pa wewe peke. Sasa mnaanza sasa kumuomba Mungu wenu, mnaanza kujiokoa sasa pale, mnaanza kujiokoa pale. Sasa panakuwa haya mawili, kufa au kupona. Lakini kama ulitangulia na wale nikuja nyuma wanakukuta pale, baba mtangazaji, lazima wasimike mitumbu, watasimika mitumbu wote, wanatuwekwa wanasimika, wanaenda kumiokoa na wanamipakiza mu mitumbu, kisha watamiuliza hivi, tunakuwa na mtumbu wenu ulienda, sema bana mibeba, mnashuka mchangani, mtumbu uko pale pale. Okay, wanatosha maji, wanamiuliza mna nguvu? Ndio, tuna nguvu ya kusoza. Wanasoza wanaenda, au wanafungia mtumbu ule ule, wanakokota mpaka mchangani. Asante.
Wakati upepo huo ukivuma na kutishia mishiba baharini Tanganyika, wakati samaki wanaendelea kuvuliwa kwa kiasi kikubwa mwaka huu.
Huu ndio uvuvi unaofanyika kwenye ziwa Tanganyika tarafani Moba, miaka nenda miaka rudi.
Lakini kuna kwa wakati mwingine mmekuwa mkiwataka wavuvi kuweza kufunga ziwa Tanganyika, mkisema serikali imeweka oda ya kufunga wakati fulani hivi, na wengine wao wanasema kwamba Tanganyika mwenyewe anajifunga tu na samaki inavuliwa. Hapo hiyo sheria ya serikali ina nafasi kweli?
Bwana mtangazaji, majambo kama hilo ilikuwa ni wakati uliopita. Ukubwa wa Tanganyika haufanani na mwero wa Ntipa, haufanani na mwero wa mchanga, hapana. Huyu ni kama mere, huyu ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo hakuna jinsi ya kufunga. Sisi tumemuomba na kufunga, tunafunga ni kivuvi cha dagaa cha mikwau, sababu wakati wa masika wanavua dagaa nyingi na nyingi zinaharibika. Mtangazaji, umejionea mwaka jana tulipata samaki wazuri, mwaka huu ndo hasa mpaka bandro moja imefika kwa 2000. Bandro moja ni samaki 50 yale kubwa kubwa kitu umejionea 5000 kutoka kwa 20,000.
Upepo huo unaofahamika kwa jina maarufu Sabasaba unaovuma kwa kishindo mwezi wa Julai na Agosti mwakani tayari umeshaanza kutishia mauaji na kudhamisha vyombo vya usafiri baharini Tanganyika. Ingawa kufariki na kuzama kwa wavuvi kutokana na upepo huo, wengi wao wameapa wataendelea kuingia baharini humo kwa shughuli la kivuvi, kwa wamedai hivi sasa maisha ni magumu mno. Na ni hapo mwisho wa habari hiyo ambayo imetupeleka kuripotiwa kwa wavuvi watatu kufariki baada ya kuzama baharini Tanganyika kutokana na upepo siku ya Jumatano Julai 15 mwaka wa 2020. Na wengine wavuvi wane waliotangaza kupotea baharini humo wamepatikana wakiwa wazima asubuhi mwa Ijumaa Julai 17 mwaka wa 2020 baada ya kupotea baharini humo. Na washukuru watazamaji na wasikilizaji wa runinga Leo Njo Leo kwa kuwa nami kwenye habari hiyo. Director wa runinga Bulamba Odon kwa kunipa nafasi hiyo na Ibwala Ikoni Shambui kwa mafanikio. Na mimi ni Isidoro Kashule niliwaletea habari hiyo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.